Vilio vya ardhi ukiviweka hapa hadharani, uambiwe waliodhulumiwa ardhi au walioambiwa kuna ardhi yenu sehemu, hususan Kigamboni, ni vilio vingi sana kuliko kuhesabu hata makaburi. Lakini leo KC wanatoka katika dimbwi la taasisi ambazo zimeaminiwa na serikali ya awamu ya tano za uongo uongo, zinakwenda kwenye taasisi ambazo afadhali wanachokipata kidogo, lakini wanatii na wanafanya ile kazi kuhakikisha kila Mtanzania mnyonge anapata makazi. Mimi kwangu ni faraja kwa Bwana Mwinyi, wewe ni mfano wa kuigwa katika serikali ya awamu ya tano. Na pili, Bwana Mwinyi, ulikuwa una uwezo kwa nafasi hii ulioipata ya kupata viwanja. Nimeona bloku bloku bloku, kuita matajiri na kuwapa viwanja hivi, lakini ukuwa mtu wa tamaa. Umeangalia wanyonge kama alivyosema Mheshimiwa Rais na kumuunga mkono Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, kuangalia mnyonge ana nafasi katika taifa lake la Tanzania, na mnyonge huyo si mwingine ni mimi na wewe pamoja na wasanii wa Tanzania. Tunafanya kazi kubwa ya kuielimisha jamii, tunafanya kazi kubwa ya kutengeneza michezo kwenye jamii, na tunaweza tukafanya kazi kubwa ya kuelimisha kuhusu ardhi, udhulumati wa ardhi kwa Watanzania. Lakini tunaotengeneza hizi kazi ni sisi, lakini ardhi tulikuwa hatuna. Nawaambieni wasanii wenzangu, asiye na mwana aeleke jiwe. Hela mnayopata kunywa na kusaza, hela mnayopata kuweka kwenye madira na mawigi, hela mnayopata kuweka injofesi, saa ingine haitawasaidia na haitajirudia tena katika maisha yenu. Lakini hela mnayoipata kwenye ardhi, hata mkiumwa kuna chumba ambacho utalala utajivunia siku moja kwamba kesi iliniokoa na hapa ndo ninapoishi. Kama mwenyekiti wa Uzalendo Kwanza Tanzania, hatuji kuchekesha, hatuji kufanya maigizo. Haya ni maisha yetu. Viwanja utakavyotuonyesha tutavimiliki, hatutauza, tutajenga kwa maisha ya watoto wetu na vizazi vyetu, na ikiwezekana tutakuja kuishi kama Mungu atatupa uhai na kuahidi. Hujapoteza kwetu, tutafanya kazi na wewe kwa utii na unyenyekevu. Haujapoteza kwetu, tutashirikiana kwenye jambo lolote mradi liwe lina tija kwa Watanzania.
Sisi tuna lengo la kushirikiana na taasisi ya Wazalendo Kwanza ili kutengeneza umoja ambao utakayekuwa na tija hususan katika jamii ya wasanii, lakini pia katika jamii ya Watanzania wengi ambao hawana uwezo kwa namna moja nyingine ya kununua viwanja kwa gharama kubwa mno. Kwa hiyo tuna utaratibu mzuri ambao tumeweka kwa kushirikiana na taasisi yetu hii ambaye mwenyekiti ni Mr. Steve, ili kuhakikisha kwamba wananchi na wasanii tunapatia viwanja. Sasa kwa kupitia mshikamano huu ambao nataka tuanzishe leo, na tutazindua mradi huu kwa ajili ya wasanii, na tunahakikisha kwamba kila msanii katika nchi hii atakuwa na kiwanja na mwisho wa siku atakuwa na nyumba. Nadhani hili tumejihakikishia kabisa.